Sema nguvu ya damu ya Yesu. Sauti ndogo, nguvu ya damu ya Yesu. Yeah. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ya ajabu sana. Tunaenda kutafakari jambo hilo, alafu tunaingia kwenye ibada yetu ya meza ya Bwana, tunakwenda kumwabudu huyu Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ya, ipo nguvu ya ajabu sana ndani ya damu ya Yesu. Nikufundishe sehemu hii tu, tungeweza kutoka mbali sana kuona unabii uliyeanza kutabiri kuhusu damu. Tangu Adamu alikosea akajikuta yuko uchi, angekaaje na majani akikauka akakatika anaanguka, angekaaje Adamu na majani? Lakini katika Mwanzo 3:21 tunaona Mungu akamfanyizia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mavazi ya ngozi yalipatikana wapi? Ngozi ya mnyama. Kuna mnyama aliyekufa, damu ikamwagika, akapata Adamu vazi zuri la ngozi. Kwa hiyo damu ilimwagika ili kumfanya Adamu asikae uchi, awe salama. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa ni unabii ambao Mungu alitangulia kusema. Damu ilimwagika, nyama mwaga damu, damu ikaweza kumfanya Adamu na mkewe waweze kuwa salama. Bwana Yesu asaidie sana. Ulikuwa ni unabii kwamba vile damu ya Yesu itakavyoweka watu salama, itakavyoondoa aibu zao, itakavyoondoa huzuni zetu. Ni unabii Mungu alianza nao toka mwanzo kabisa. Sasa tunaposoma katika Waebrania sura ya 9, waraka kwa Waebrania sura ya 9, Bwana Yesu apewe sifa. Tusome hapa waraka kwa Waebrania sura ya 9, tunasoma mstari ule wa 23 na mstari ule wa 24. Waebrania sura ile ya 9, 23 na mstari wa 24. Biblia inasema, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu hizo bora, zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, basi aliingia mbinguni, hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Mstari wa 25, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu yeye amejitoa dhabihu. Siku za nyuma watu walikuwa wanatoa dhabihu za wanyama. Kuhani anachukua ile damu anaipeleka kwenye madhabahu ili kufanya upatanisho kati ya yule mtu mwenye dhambi na Mungu. Damu zilitumika sana kila wakati, kila wakati, kila mwaka walikuwa wanachinja wanyama, ilikuwa hivyo. Sasa Yesu ili atukomboe sisi wanadamu alitoa dhabihu mara moja, mara moja tu, alimwaga damu yake ili damu hiyo iweze kusafisha dhambi zetu. Kila tunapoiitia hiyo damu ina uwezo wa kusafisha dhambi za mtu yoyote. Na damu ile Yesu hakuipaka kwenye madhabahu kama hizi. Mara baada ya kumwaga damu, kuna Kitu ambacho kilifanyika, kuhani mkuu alikuwa anachukua ile damu anaenda kuipaka kwenye madhabahu ili kumpatanisha mtu yule aliyekosea na Mungu. Sasa Yesu atapaka wapi? Biblia inatuambia hapa Yesu moja kwa moja mara baada ya kumwaga damu yake alikwenda patakatifu kule mbinguni kwenda kupeleka damu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Makuhani walikuwa wanachukua damu, mimi nimekosa, na kuja na mnyama wangu, kondoo wangu, naweka mikono juu yake, wanamchinja, badala yangu anachinjwa yule. Damu ya yule kondoo inapakwa kwenye madhabahu. Ndivyo Mungu alikuwa anastahili dhambi nyakati hizo za Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mara baada ya kumwaga damu yake amekufa, aliondoka akaenda patakatifu pa mbinguni, kama tunavyosoma hapa katika Waebrania. Akaenda patakatifu pa mbinguni ili kuonyesha damu aliyoimwaga mbele za Bwana, sio kupaka kwenye madhabahu, kwenda kuionyesha hiyo damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utakumbuka, wewe ni msomaji wa Biblia, Yesu katika ile sura ya 20 ya Yohana, kuna wakati Mariamu alikuwa analia kwenye kaburi. Analia anasema, namtafuta Bwana wangu, namtafuta Bwana wangu. Malaika wakatokea, mama unalia nini? Wakaambia umemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui ulikomweka. Tunakumbuka Yohana 20 kuna vitu vya namna hiyo nasema, sio? Hatuna muda wa kufungua hapa. Sasa Yesu mwenyewe akatokea, akamuita Mariamu. Mariamu alipomuona kwamba kumbe ndio mwenyewe amefufuka, akamwendea akataka kumshika, akamwambia usinishike. Kama unakumbuka mstari, akamwambia usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana mara baada ya Yesu kufufuka alikwenda kwanza kupeleka damu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tafuta hiyo Yohana, sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Napenda sana kutoa maandiko. Si wameniiba miwani yangu hivi sasa, lakini nitasoma tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tafinya macho nitasoma. Yohana sura ya 20. Wameiba hapa miwani. Hebu angalia sura ya 20. Alisema usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Unaona mstari? Mstari wangapi? Nataka nikuonyeshe huo mstari. Ya, huo hapo 16. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Unaweza kupewa sifa. Mariamu akaenda akawapasha habari wale mitume. Unaweza kuona pale itakiwa asishikwe, ila pia kama mwanamke alikuwa anampenda Yesu, Yesu akasema kama sijapaa kupeleka damu, nimtokee huyu mwanamke asiwe na wasiwasi, ajue ni mimi, atoke hapo makaburini aende nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akamtokea Mariamu, kumbe ndio huyu Yesu Bwana wangu na mwalimu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kwenda kumkumbatia, akamwambia usinishike, bado sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Aende akapeleke damu iliyomwagika mbele za Bwana kule mbinguni, patakatifu pa mbinguni, sio kwenye hema ile alikuwa wanapeleka makuhani kina Haruni wanapaka kwenye madhabahu. Hapana, madhabahu ile ilikuwa haipo. Ilibidi Yesu achukue damu yake aende nayo mpaka kwenye madhabahu ya mbinguni. Akasema hii ndiyo damu ambayo nimemwaga ili yule aokoke, yule apone, yule afunguliwe, yule awe na furaha, yule awe na amani. Na ndiyo damu hii imemwagika, inasamehe dhambi. Kila atakayeniamini atasamehewa. Mungu akaiona ile damu. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ambayo mbingu inajua kabisa kwa damu hii lazima shetani aachie kila kitu, maana sadaka hii ni kamilifu mara moja Kwa vizazi vyote, hamna kurudia rudia, kwa sababu damu ya Yesu ina thamani kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Bwana Yesu kwa kumwaga damu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa ajabu sana, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 17, hebu angalia hapo, angalia hapo kwenye Biblia yako, Mambo ya Walawi sura ile ya 17. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Walawi sura ya 17, tusome mstari wa 10 na wa 12. Mstari wa 10 na wa 12. Biblia inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni waketio kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, unaona Mungu anawaambia wana wa Israeli, nyama mtakula, lakini msile nyama na damu, damu msile. Kwa sababu nini? Damu ni uhai. Anasema damu ni uhai. Unaweza kuona hilo andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mtu upo katika damu. Ichukue damu kama damu ya kawaida tu kwanza, uweze kuielewa. Hapa kuna watu wanajua mambo ya sayansi. Wewe nini si unashikashika damu, unajua jua damu. Wanasayansi wanasema damu inaleta oksijeni, inasaidia kusafirisha sijui oksijeni, wanasema sijui inasafirisha chakula katika mwili. Damu eti inasambaza damu chakula katika mwili. Damu eti damu ina kinga za magonjwa damu. Simama basi tueleze kama si unachoma choma watu wewe masindano kila siku. Sema eti kama ni kweli vitu hivyo tueleze basi. Kama kweli damu ina kinga, kuna kinga kwenye damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Kama baba alivyosema, yani mwili wa binadamu, yani pasipo damu hakuna chochote kinaweza kufanyika, kwa sababu tunaposema kwamba hewa inayotoka ni chafu ambayo ni carbon dioxide, ili iweze kutoka lazima iwepo damu, lakini pia ili hewa safi iingie ambayo ni oxygen lazima iwepo damu, lakini pia katika mazingira yote mpaka metabolism za mwili, yani kufanya metabolism
Ndio. Nzuri huyo.
yani kila kitu kinategemea damu katika mwili, na pasipo damu kwa binadamu, maana yake ndio maana unakuta mgonjwa amepungukiwa damu, tunawahi kumuongezea kwa sababu anaweza akapoteza nini maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mwili wa binadamu unategemea na damu aliyo nayo, lakini kiasi kinachohitajika.
Je, kuna kinga kwenye damu yetu kweli? Kama kuna kinga za magonjwa kwenye damu, kuna kinga?
Ya, kwa sababu damu ina kinga, yaani kila kitu ambacho tunakitegemea katika damu, yaani damu ndio ina kinga ya kila kitu ambacho kinahitajika kwenye mwili wako.
Unasikia mambo?
Kwa hiyo ndani ya damu, mzunguko unapofanyika, hata unapochomwa dawa kupitia mshipa, ile damu ndio inayozungusha ile nini, ile dawa katika mwili wako. Kwa hiyo kinga inapatikana kupitia damu.
Naona sasa mambo. Mtaalamu huyu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ameelezea mfumo wa damu katika mwili huu wa kawaida tulio nao, ndio anacheza nao siku zote kwenye kazi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hii damu ndio umeona umuhimu wake kama alivyoelezea. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa bila damu ina maana huyu mtu hawezi kuishi. Sema hapo. Sasa Mungu anasema uhai wa mtu huu katika hiyo damu. Damu ina nguvu ya ajabu Sana. Inamfanya mtu aweze kuishi. Sasa tunapojifunza juu ya damu ya Yesu, tufahamu kwanza Mungu ndiye aliyeweka damu. Wanasayansi ukimuuliza damu ilitokea wapi, atakwambia vitu vingi sana. Lakini sisi tunakuja kwenye Bible tunaona ni Mungu ndiye aliyeifanya damu iwepo. Biblia inasema ile sanamu lile Endori, Adamu alipuliziwa puani pumzi ya uhai, si ndio? Alafu akawa nafsi hai. Udongo ule ukaanza kuonekana imekuwa nafsi hai, anapumua, anapumua, anapumua. Ina maana damu inasambaa, inasambaa, inasambaa. Ina maana Mungu ndiye aliyeweka damu. Hebu mwambie mwenzako, Mungu ndiye aliyeweka damu. Damu, mwambie damu ilikuja na pumzi ya Mungu. Mwambie damu ilikuja na pumzi ya Mungu. Kibiblia ndio tunaona hiko kitu. Damu ilikuja na pumzi ya Mungu. Sio kisayansi, tunazungumza kibiblia. Mwanadamu akajiona nafsi hai, anapumua, anavuta ile oxygen, anaonekana damu inaruka, inatembea mwili mzima, inasambaza. Sio inasambaza chakula, sio inasambaza nini, inasambaza kwenye mwili wote, kila mahali damu inasambaza hiyo kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hivi vitu Mungu alifanya yeye. Anasema uhai wa mtu huu katika damu. Alafu anasema nimewapa hiyo damu ili ifanye upatanisho. Kwa nini alikuwa anachinjwa mnyama? Kwa sababu yule mnyama ana damu. Damu ya mnyama ilikuwa inatazamwa kama uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwagika uhai, unatoka uhai wa mnyama, ili mwanadamu huyo aliyemleta mnyama asamehewe. Kwa hiyo hakuwepo na upatanisho wowote pasipo kumwaga damu. Damu ikiwa haijamwagika haina nguvu. Damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika, ilikuwa sawa na damu zingine. Lakini kwa sababu ilimwagika, ina maana uhai ulitoka, ili uhai ule ufanye upatanisho mbele za Mungu. Kwa kila mmoja atakayesema Yesu nisamehe, ile damu inampatanisha na Mungu, damu ile ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya tupatane na Mungu. Mungu akuone wewe mtoto wake. Mungu akuone wewe mtakatifu. Mungu akuone wewe ni mwenye haki. Haki yako sio kwa sababu ya matendo yako. Unaitwa mwenye haki kwa sababu damu ya mwenye haki ilimwagika na wewe ukaiamini, ukaihitaji, naye ikatakasa mwili wako. Ni damu ya mwenye haki imekutakasa na wewe unaitwa mwenye haki kwa sababu ya hiyo damu imeleta upatanisho, wewe upatane na Mungu. Pasingekuwa na damu ya Yesu hakuna hata mmoja ambaye angepatana na Mungu. Lakini kwa vile ambavyo mnaiamini hiyo damu, inakupatanisha wewe na Mungu. Shangilie Bwana Yesu kwa kumwaga damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu imetupatanisha. Sasa hii damu ya Yesu huwa ina uwezo wa ajabu, hata kuelezea kwa nusu saa yangu hii siwezi, lakini nikueleze kwa ufupi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Wewe unafikiri kwa nini watu wengine wanaomwabudu shetani wanakwenda na damu? Unafikiri kwa nini? Damu inasimama badala ya uhai. Yesu amemwaga damu yake, na maana Yesu ametoa uhai wake. Maana uhai wa mtu huu katika hiyo damu, kama tulivyosoma hapa. Kwa hiyo Yesu alitoa uhai wake, aliumwaga umwagike, ili hiyo damu yake yeye mwenye haki. Alafu hiyo damu ya Yesu haikukuwa na bakteria yoyote, virusi vyovyote havikuwepo kwenye damu ya Yesu. Ilikuwa damu safi. Bwana Yesu apewe sifa. Damu mno safi mno. Ndiyo maana kila ugonjwa lazima upone kwa jina la Yesu. Mbona uitikii sasa? Watu sasa hivi wanakwenda na magari yale ya zamani ya kupiga hende kuchu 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 kuchu. Mwaona hiyo kama kubota, kubota si mwaona. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie mwenzako kataa kufanya kama kubota inavyowasha. Mwambie kataa usifanye kama kubota, kama kubota. Kama hujui kubota, mwambie mchazi awaletee kubota lake awawesheni muone jinsi kinavyokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani vitu vya Mungu lazima uvipokee bila kusukuma, usikie ndani kupokea. Na unapopokea, maana yake unapoitikia ndivyo unapopokea. Unapoitikia ndivyo unapopona. Unapoitikia ndivyo unapofunguliwa. Unapoitikia ndivyo damu ya Yesu inaposhuka juu yako. Ndio inaenda kufanya mambo ya ajabu hiyo damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona Yesu alimwaga Wake ukamwagika, si kwa sababu nyingine. Unajua Waebrania ile sura ya 12, Waebrania sura ya 12, na wewe uliyeona haraka unaweza kusoma haraka, afu na mimi nitakufuatisha. Waebrania sura ya 12 mstari ule, kuna mstari pale nataka uangalie ule mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, nataka usome huo mstari uweze kuona kuna kitu kiko hapo. Amen.
Inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Ndio. Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa
na damu ya kunyunyizwa
inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Imefananishwa damu ya Yesu na damu ya Abeli, imefananishwa, imetofautishwa kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Abeli unafahamu ni mtoto wa Adamu wa pili, si ndio? Aliuawa na kaka yake anaitwa nani? Anaitwa Kaini. Na Mungu akasema, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ilikuwa inalia nini? Damu ya Abeli ilipomwagwa ikawa inalia kisasi, inalilia kisasi. Ilikuwa inalilia kisasi, damu inalia, inataka na hiyo ilipize kisasi. Imemwagwa ya kwake, imwagwa ya Kaini, inalia, damu inalia. Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Damu ya Abeli ilikuwa inadai kisasi pale ilipomwagika. Hebu mwambie mwenzako, ilipomwagika damu ya Abeli, mwambie ilikuwa inadai kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie damu ya Yesu inanena mema. Yaani damu ya Yesu iliyomwagika haidai kisasi. Damu ya Yesu inadai mema, inadai upone, inadai ufunguliwe, inadai uwe huru. Kifungo chochote cha ibilisi kisikae kwako. Damu ya Yesu inadai utajiri, inadai mafanikio, inadai uwekwe huru, yaani inadai haki zako. Bwana Yesu apewe sifa. Inanena mema, yaani haidai kisasi. Hiyo inadai kwamba imemwagika ili huyu awe na uzima, imemwagika ili huyu asionewe, imemwagika ili huyu apone, imemwagika ili huyu afunguliwe. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema yako. Bwana Yesu apewe sifa. Inalilia mema yako, haililii kisasi kama damu ya Abeli. Hiyo inalilia mema yako, inadai mema yako. Kwa hiyo mema yako lazima uyapate kwa sababu ya damu ya Yesu imemwagika, nayo inanena mema, inataka mema yako uyapate. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo ilivyo damu ya Yesu, ina nguvu hiyo, ipo hata sasa, inadai kupona. Bwana Yesu asaidie sana. Inadai usionewe, kwa sababu ilimwagika ili usionewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ilimwagika ili uwe huru, ilimwagika kisiwepo kifungo chochote cha ibilisi cha kusumbua maisha yako. Damu ya Yesu ndio inadai mema yako yapatikane, kwa sababu imemwagika ili wewe upate mema. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Tofauti ya damu ya Abeli, hiyo inalilia kisasi, lakini damu ya Yesu inalilia uwe na maisha mazuri, inalilia usiteswe tena, inalilia mema yako yapate, maana unayapata kwa sababu hiyo damu ndiyo inanunua vitu vyote. Mwambie mwenzako, damu ya Yesu ni hela, ni thamani kuliko hela. Mwambie damu ya Yesu inanunua kila kitu. Hata kama mtu aliokoka alikuwa mlevi sana, amekuja uso kama mzee, damu ya Yesu ikimtakasa uso wake unanyooshwa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, hata wewe damu ya Yesu imekuweka vizuri. Mwambie damu ya Yesu imekuweka vizuri. Mwambie bila damu ya Yesu wewe ulikuwa na mashimo mashimo usoni. Unaona kwa mashimo mashimo. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini damu ya Yesu ilifukia mashimo, tunaonekana hatuna mashimo mashimo. Yaani inadai mema, inadai uzima, inadai upone, inadai watoto wako walindwe. Hiyo damu ya Yesu inadai ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yenyewe ina uwezo wa kudai, siku zote inadai. Ndio maana sema damu hii inanena mema, tofauti na ile ya Abeli. Kunena mema, Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyo hii damu ya Yesu Kristo, inaleta ukombozi, inaleta msamaha. Hebu angalia Waefeso 1 mstari wa 7 uweze kuona pale damu ya Yesu inadai msamaha, inadai, inaleta msamaha, inaleta ukombozi. Waefeso 1 mstari wa 7. Soma hapo. Ya. Nasemaje? 1 Efeso mstari ule wa 7. Ndio.
Nitasoma.
Ndio.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunakombolewa. Hatuwezi kushikiliwa na nguvu za giza. Tunapoiita damu ya Yesu, yani lazima nguvu za giza zikimbie, maana zinajua hiyo damu inanena mema, inadai mtu huyo aliyemwamini, aliyeiamini hiyo damu, mema yatokee katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika yeye huyo biashara zetu zitaenda vizuri. Katika yeye huyo familia zetu zitaenda vizuri. Katika yeye huyo kazi zetu hazitaharibiwa, maana damu yake inadai. Inadai mema kwa wewe, inadai mema kwa kijana yule, inadai mema kwa mwanamke yule. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Kila siku inadai mema, inadai kwako kwamba nilimwagika huyu awe na furaha, nilimwagika huyu afanikiwe, nilimwagika huyu asirogwe, nilimwagika mambo yake huyu asiguswe. Damu ya Yesu inadai. Kila nguvu ya giza inapokuja, ukiita damu ya Yesu, sasa hapa hii damu tunaijua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ina kazi ya kuleta mema katika maisha. Kwa hiyo Yesu alitufundisha jambo hili pia tunapoendelea kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Hebu angalia mstari huu, nikupe mstari huu. Hebu malizia mstari huu. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ya 2. Soma Waebrania sura ya 2. Mstari wa 14. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasemaje?
Tasoma.
Ndio.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
ili kwa njia ya mauti
ili kwa njia ya mauti
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
yaani.
Bwana Yesu apewe sifa. Anaharibiwa Ibilisi alikuwa na nguvu ya mauti, lakini damu ya Yesu ilipomwagika ina uwezo wa kuharibu chochote ambacho shetani alifanya. Ile damu ya Yesu ina uwezo wa kuharibu, ilimwagika pia ili iweze kumharibu huyo aliyekuwa na nguvu ya mauti. Sijui kitu gani kinashikiliwa na adui katika maisha yako. Nakwambia ni damu ya Yesu inakwenda kuharibu. Ndiyo tunayoitia mchana huu wa leo. Maana ina uwezo wa kumharibu yule anayeshikilia mauti. Mauti inaweza ikashikiliwa na mtu kwa namna mbalimbali, kwenye kazi zake, maisha yake, kila kitu. Mauti inaweza ikapelekwa huko, lakini kwa sababu ya damu yake Yesu ina uwezo wa kumharibu yule mwenye nguvu ya mauti, aliyekuwa na nguvu ya mauti. Damu ya Yesu pekee ndiyo ina uwezo. Sisi watoto tumeshiriki, tumeiamini damu ya Yesu, tumeamini kifo chake na mateso yake, tukakubali alikufa kwa ajili yetu. Kwa kukubali huko sasa, hiyo damu yake Yesu ina uwezo wa kuharibu nguvu yoyote ya mauti. Mauti itatumwa sehemu yoyote na Ibilisi, lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kuharibu nguvu za Ibilisi za namna yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui zilisemwa na nani, zilipangwa na nani, sijui kwenye madhabahu gani, watu walienda wakasemea vitu kwa ajili ya maisha yako, haina shida. Sisi tunayo damu ya Yesu inayoweza kuharibu kila nguvu ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo damu ya Yesu. Nimesema nikueleze kwa ufupi. Kuna nguvu ya ajabu sana ndani ya damu ya Yesu. Kama kule Misri, chukua mfano huu. Kasoma nyumbani Kutoka sura ya 12. Kama Walichukua damu ya mwana-kondoo wakapaka kwenye miimo ya mlango, wakapaka kwenye miimo ya mlango, wakapaka pale juu, pale juu, pale wakapaka damu pale. Kitokea huko nje, malaika yule anayeharibu, anayeua wazaliwa wa kwanza, alipoiona damu ile ya mwana-kondoo iliyochinjwa, kondoo wa kawaida, imepakwa pale, malaika alipita nyumba hiyo. Hii nyumba ya Israeli siwezi kwenda kuwa mzaliwa wa kwanza. Nyumba zote za Waisraeli hakuna mzaliwa wa kwanza aliyekufa, wa mnyama, wa binadamu, wa ndege, hakuna. Lakini nyumba zote za Wamisri hazikupakwa ile damu. Malaika wa kuharibu alipofika, aliingia na kuwa mzaliwa wa kwanza wa mtu, mzaliwa wa kwanza wa wanyama kama ipo pale ng'ombe au mbuzi au kondoo, mzaliwa hata wa kuku, mzaliwa wa kwanza lazima afe. Kila nyumba msiba, hakuna kwenda kulia msiba kwa mwenzako, unalia msiba nyumbani mwako. Wanaosalia sana. Wamisri wanalia msiba, Waisraeli wanacheka, wanaendelea na mambo yao. Wanaweza pewe sifa. Wanakula chapati tu, wanafurahi, hakuna msiba kwa wana wa Israeli. Kitu gani kilisababisha eti damu ya kondoo aliyechinjwa iliyopakwa iliweza kuleta usalama? Ni tukio lilionekana kwa macho ya nyama, sio ndoto wala hadithi. Walilia msiba wa Misri wote, Waisraeli wote walikuwa salama. Kwa nini Mungu alitoa ishara ile? Yule ulikuwa ni unabii wa mambo yaliyotokea baadaye, kwamba damu ya Yesu ndicho inachofanya hata leo. Bwana Yesu asaidie sana. Ndicho inachofanya damu ya Yesu hata leo. Yule anayeiamini ni sawa na yule aliyepaka pale kwenye mlango. Yule anayeiamini na kuitegemea na kuiita, maana lazima uiite ifike hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uiite, hiyo ina uwezo, lakini inatakiwa uiite hiyo damu ya Yesu. Ikija kwenye biashara, mauti iliyokuwepo hapo itatoka, itakimbia. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu mmoja sio mshirika wangu, sio mshirika wa kanisa gani, hata sijui. Akanipigia simu akasema, mchungaji, uje kwenye biashara. Wanaiba, sio kwa wizi, wanaiba kwa uchawi. Nafanya biashara kwa bidii, nimeweka vitu vingi hapo dukani, vinaibwa. Nikamwambia haina shida, nakuja hapo kesho. Asubuhi yake nikaenda pale, kabla nimefika, akaniambia duka lako. Baada ya hapo nikaliita damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaamini kwamba tayari yule anayeiba hataweza kuiba hapa, maana kuna damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa ajabu sana. Kuna mwanangu mmoja hajafika hapa, Sesi anafanya kazi ya wakala, amekaa na pesa zake kwenye drawer, kwenye ofisi yake. Alipokuwa ameendelea kuhudumia, akaja mchana, kwa majini majini na mapepo mapepo, akiangalia milioni 2 hakuna pale kwenye drawer pale, hakuna, zimeenda wapi? Na kuna mageti ya chuma yamemzingira hivi hapa, hakuna aliyekusa mkono wala kuingiza huko, hakuna. Anaanza kulia, akapata ufahamu wa Roho Mtakatifu, ukaombe, kwa mchungaji ukaombe. Akafunga akarudi ofisi yake, anakuja kwa mchungaji, nani mchungaji bwana, sielewi, milioni 2 sijatoka, niko pale pale, nikifungua drawer mara 5 mara 10 sioni pesa. Mchungaji sasa, mchungaji mwenyewe ndio, nikamwambia iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, tulia. Unajua imani inatoka kama kichaa fulani. Mwambie mwenzako imani ni kama uchizi, mwambie imani kama uchizi. Mwambie wewe unajifanya sio chizi, utaona vitu vya Mungu. Mwambie ukijifanya sio chizi, utaona. Lazima ujichizishe imani kama chizi fulani. Nikamwambia iko damu ya Yesu, nakwenda kuita hapa. Hizo pesa lazima zirudi, si ndio kutafuta ndio. Hapo ni mwizi angekuja geti, ningesema nenda polisi karipoti. Sikumwambia nenda polisi, nilijua yuko polisi. Yesu Kristo zaidi ya polisi anaweza kufanya. Yaani nitamuuliza sasa, wewe mtokee atakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema damu ya Yesu inazuia kila uharibifu. Huo uharibifu nauzuia. Nauzuia uharibifu. Aliyechukua hela popote ulipo na kukamata. Na kukamata uwe chini uwe nani, rudisha sasa hivi, rudisha, rudisha, rudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Rudisha, rudisha, rudisha. Bwana nikamwambia mwanangu nenda. Bwana amefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema moyoni ni Bwana mashaka. Ndio kwanza nachukua chupa ya chai na mimina chai na kunywa, najua hela zitarudi kwa jina la Yesu, hela zitarudi. Ah, naona simu inaita. Nikiangalia sasa. Ananiambia baba, zimerudi, zimerudi, zimerudi. Nikamwambia Inafanya chochote kile. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio uwezo na nguvu iliyo kwenye damu ya Yesu. Kipi kinasumbua katika maisha yako? Ipo damu ya Yesu inaweza. Maana inanena mema, ilimwagika inadai mema uyapate wewe uliyemwamini, inadai mema yako. Damu ya Yesu inadai siku zote. Ukiamka inadai uinuliwe kazini, ukiamka inadai upande cheo, ukiamka inadai biashara zako zisirudi, wateja waje, inadai mema ya kwako. Ndio maana nasema inanena mema. Hatutegemei damu ya Abili. Damu ya Abili inadai kisasi. Sisi hatuna mpango na hiyo. Tunasema habari ya damu ya Yesu ambayo ni ya thamani. Ule ni uhai wake Yesu. Damu yake ni uhai wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwenyewe yu hai hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na damu yake iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema ameketi mkono wa Mungu Baba, wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Sio kusema hivi? Anafanya kazi gani? Anatuombea. Anatuombea. Wewe utasa huwezi kumshika huyu mwanangu. Damu hii tazama. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ananena kulingana na damu inadai yule asiwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ametamka katika neno lake. Kwa hiyo damu ya Yesu unapoita ukasema Bwana umesema asiwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba, damu ya Yesu inadai, na lazima huyo mtu azae, lazima huyo mtu apokee hitaji lake. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa damu ya Yesu ni mkuu sana. Biblia inasema watoto wameshiriki damu na mwili ili waweze kumharibu yule mwenye nguvu ya mauti. Nguvu yoyote ya mauti lazima iharibike. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Tunaweza kujifunza zaidi juu ya damu ya Yesu, lakini chukua hiyo vitu vichache vifanyie kazi. Kuanzia leo ujue damu ya Yesu inadai mema yako, inadai mema yako popote aliposhikiliwa. Damu ya Yesu inadai mema, inadai mema. Ni wakati mwingine tena wa kuiita damu ya Yesu. Naomba uiite damu ya Yesu, iite, ipo kwa ajili yako. Iliponya kule Misri damu ya kondoo tu, damu ya Yesu si ndio zaidi? Damu ya Yesu ni zaidi ya damu iliyopakwa kule Misri, yaani ni zaidi, mara haifanani tu, ni ya thamani. Ipo kudai mema, inadai mema, inadai mema yako. Lazima mema yako uyapokee, sababu ni damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Inuha. Yesu akasema nimewapa hiyo, neno la Mungu linasema nimewapa hiyo damu kwa ajili ya upatanisho. Damu ya Yesu inatupatanisha. Hata kama unafikiri ulikuwa mbali na Mungu, damu ya Yesu inakupatanisha. Hauwezi kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu inasamehe. Hata kama ndio nasema dhambi zetu zitakuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ni kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu. Ina uwezo wa maeneo yote. Sasa tunakwenda kuiita damu ya Yesu. Iite wewe mwenyewe, nataka utamke. Unaiita damu ya Yesu kwa ajili ya maisha yako.